Tula!
Hakika wewe ni mzuri sana. Nimeenjoy kwa kweli. Alafu nimeona uko tofauti sana. Kuanzia mwili wako, joto lako. Uko tofauti kabisa na hao wengine waliopita. Na mimi hata siku yangu ya leo itaenda vizuri sana. Lakini sio jukumu langu hili. Acha niendelee kutekeleza maagizo yangu.
Janeti! Janeti!
Wewe. Kwa tatizo gani?
Nahisi mdogo wangu Janeti yuko kwenye hatari kubwa sana.
Hatari?
Tula! Tula!
Hili jambo limefika mabaya sana. Na mwenendo mzima wa kijiji chetu sasa hizi umefika sehemu sio salama. Hadi nafika hapa kukuambia rafiki yangu, hili jambo ni too much sana. Nadhani unajua au unasikia kile ambacho kinaendelea hapa kijijini. Wanawake wengi wanapotea sana. Wengi, afu karibia kila siku. Kwa hiyo hali imezidi, yani imevuka mipaka. Hivyo basi mimi naona kabisa kwamba mbeleni huko tutakuja, yani mwisho wa siku hii hali itakuja kuleta taharuki kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia Cheo Pepo kapotea, Janeti kapotea, demu wangu mimi Swaumu naye amepotea. Binafsi inaniuma kwa sababu hii hali sijawahi kuishuhudia hata siku moja tangu nizaliwe. Kwa hiyo nimeona bwana nikuite hapa rafiki yangu, tujadili jambo tunafanya fanyaje.
Unajua ngoja nikwambie kitu. Hii taarifa unayonipa ni sawa, lakini mimi mwenyewe sifahamu. Ushanielewa? Alafu kitu kingine, hii kuanza kufuatilia vitu vya watu sioni kama ina maana sana.
Hivi rafiki yangu, hakuna kitu chochote kile au shida yoyote ambayo inakosa utatuzi. Shida yoyote lazima uitatue. Sasa mimi nimefika hapa kukuambia na kuelekeza, naona kama vile bado wewe kama sijui unaogopa au kama vile sijaelewa, eh? Hivi hebu au masikio yangu au sijajua kwamba unamaanisha kitu gani hapo. Kwa sababu Mimi nimekwambia kama rafiki yangu, hili jambo tunalifanyaje? Kwa sababu kuna hatua kwa hatua. Leo hii unaweza kuanzia hapa, kesho kafika pale. Leo naambia kweli kwamba wewe hujui la kufanya katika hili, au kwa sababu labda waliopotea sio ndugu zako, na labda kwa mfano labda hawana umuhimu kwako, au kwa sababu nimekwambia kwamba kuna demu yangu pia kapotea, kwa hiyo unahisi hili jambo nimelivalia njuga kwa sababu demu yangu kapotea.
Mtu anapopotea sio kwamba anapotea kwa kupenda. Sawa. Huwezi jua amepita sehemu ngapi. Kwa hata hili swala linaloendelea hapa, ukitaka kuanza kulifuatilia sana, huwezi jua kama unafuatilia vitu vya watu. Kwa hiyo utakuwa unafuatilia kama kuna mtu aliyesababisha hawa watu kupotea, kama atakuwa anakuona na hataanza kukupoteza. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, kama mpenzi wako amepotea, ni vyema ukaanza kufuatilia wewe taratibu bila mtu yoyote kumshirikisha. Unapoweka jambo wazi, watu naanza kuwafungua macho. Sawa. Na ukishawafungua macho, ina maana kila mtu anaanza kufuatilia hiki kitu. Sasa akianza kukifuatilia, kama kuna mtu alifanya hicho kitu, ataanza kufuatilia aliyetoa taarifa naye. Kwa hiyo mimi cha kukushauri, hii dunia ni ya watu. Fanya vitu vyako taratibu.
Tufanye sawa. Mimi hapa naona kama nampigia mbuzi gitaa. Basi aishi.
Mkuu, nafikiri maagizo yote ulioniagiza nishakamilisha.
Hapana, bado.
Inawezekanaje? Mbona kila kitu nishafanya na nimehakikisha wote wameshakamilika, wote watatu.
Tony, mizimu inaona mbali. Mizimu inayo uwezo wa kuona kitu kilichopita na kinachokuja. Macho ya mizimu yameona kuna wasichana wawili tu, hakuna wasichana watatu.
Hapana mkuu. Nimetoka kukamilisha kafara hii siku ya leo hii hii. Ni masaa machache sana yaliyopita. Na baada ya kutoka huko ndo nikafika hapa kwako.
Una siku chache tu za kukamilisha kafara hii. Muda unazidi kwenda. Changamka ili tumalize jambo hili. Fanya kwa juhudi na kwa haraka zaidi.
Sawa.
Unaweza kwenda.
Mamu. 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 Mamu.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Nimemkuta mamu.
Hapana, Hujamkuta. Alipata safari ya ghafla, aenda kumfuatilia mwanae alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Amesafiri?
Ndio.
Mbona kimya kimya bila taarifa?
Ana muda mrefu sana mbona amesafiri. Kwani ulikuwa una shida naye sana?
Anasema yeye anarudi lini?
Kuhusu kurudi hajatoa taarifa. Aliondoka tu ghafla.
Basi sawa. Akija mwambie namtafuta.
Karibu.
Asante.